Maneno mizuri.
Hii tabia ya Wakisii mimi sijui makosa iko wapi.
Wakisii ni kama wangesaliwa wakunywe bangi.
Sijui ni kukosa kwenda shule ama mimi sielewi.
Walikunywa bangi lakini walizaliwa kama kichwa imeruka.
Kwa sababu ukiona mtu kama huyu mama ampene heshima yake.
Hawakujua.
Walikosana na bwana, lakini bwana amepata accident. Lakini mama ameona bana, aje nipeleke watoto waende wazike baba yao.
Wakifika kwa boma
Kwanza kupiga huyo mama.
Walikutana na Okembo.
Okay.
Nyaribari.
Lakini unajua nini maribu wa Kisii?
Bangi.
Wanakula avocado, saga na miwa, alafu wanaongezea bangi. Ndio inawaharibu. Wewe my friend, kama huyo mama angekuwa ni sister yako ungesikiaje wewe?
Katika hii chama yetu hapa, hii ya River Road, mahali tumekaa, Wakisii walifanya mbaya.
Wakisii walikosea.
Walikosea kabisa.
Mnalazimisha mtu yenye ile hataki.
Lakini wazee walikataa hiyo maneno yao. Wakasema hao walienda kinyume na sheria.
Unaona mwingine ati sababu ako na ana 12 shillings, unaona kupiga mtu 12 shillings.
How can you beat a woman because of 20 shillings?
20 shillings.
Hey.
Wakisii walitoka wapi by the way? Nyeri ama Meru?
Hao ni Wameru wanakula
Watu ni Wameru. Wametoka pande hii ya Chuka.
Basi Hii tabia yao hii.
Hawa ni Wameru. Hii tabia yao hii
Hii tabia yao hii. Hii tabia yao hii. 20 shillings, pepo 20 shillings.
20 bob.
Na ako na 40.
Ako na 40.
Na unataka 500.
Na unga imemwagika. Sasa hapo ndio mliharibu. Ule jamaa amenona alipiga huyu mama ya unga.
Bwana.
Hey.
Hata ile ingine tena the same same. Kweli imeisha.
Kweli wanaume waliumbwa wapige mabibi.
Sokolomoko.
Ati sokolomoko.